Wa miaka 62 kwa jina Isaac Anyula kutoka kaunti ya Kakamega amefungwa na mahakama ya Kakamega kifungo cha miaka 40 kwa kosa la kumnajisi msichana mwenye umri wa miaka 11. Dan Dunde na Bwayo ni mwanahabari wetu ambaye amekita kambi katika kaunti ya Kakamega na ana taswira kamili ya taarifa hiyo.
Hakimu mkuu wa mahakama ya Kakamega Joseph Ndururi akitoa hukumu hiyo amesema kuwa mahakama hiyo haingeweza kumfunga mshukiwa kifungo cha nje kutokana na makosa ambayo amefanya kinyume na katiba ya Kenya.
Report which notes that the accused person is unfit for non-custodial sentence. I have also considered that the accused person is said to be a first offender. He did not appear remorseful when he was given an opportunity to mitigate. Most importantly, he has been convicted of defiling an 11-year-old child who will no doubt live with the psychological effects for the rest of her life. I have also considered the mandatory minimum sentence that is prescribed by Section 8, subsection 2 of the Sexual Offences Act and the current jurisprudence on the constitutionality of mandatory minimum sentences in statutes.
Vilevile hakimu huyo ameongeza kuwa hatua yake kutoa kifungo hicho ni kuwa mwathiriwa atabaki akiishi na msongo wa mawazo pamoja na unyanyapaa, huku akimpa mshukiwa muda wa kukata rufaa.
That Parliament meant that the offense with which the accused person has been convicted to be a very serious offense, I sentence the accused person to serve 40 years imprisonment, and he has the right to appeal to the High Court if dissatisfied with the conviction.
Ni mzee ambaye ako na familia na watoto wakubwa kama mimi, lakini ni mzee ambaye pia tena anajua sheria. Yeye anajua sheria vizuri sana, na ni mzee ambaye ako na uwezo wa kifedha na uwezo wa kushawishi. Lakini tunashukuru Mungu kwa hayo yote, kwa maana leo amefungwa miaka 40.
Pia mtoto akasema, ukiambia mama nitakuua, niue na mama kwa shilingi 100 100.
Changu mambo kama haya yenye mzee alidhulumu mtoto huyu, ikuja kama kotini we na harakishwa, sababu mtakuwa watu wengi, mashahidi nini na nini, nafika pale mashahidi wanatishwa tishwa, wanarudi nyuma.
Hata hivyo, mshukiwa amekana madai hayo akisema kwamba atakata rufaa. Nikiripotia habari za TV Magharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.